Mimi nimeyasikia mambo maneno yote uliyoongea.
Wala usitumie nguvu kubwa kunielewa. Wewe toa sera, wanawake tuingie mzigoni. Ifuatacho kwenda kumsuta mtu.
Huyu ni mtaalamu wangu.
Mtaalamu? Kivipi, mbona sifahamu?
Unamaanisha nini mama kubwa?
Ah, huyu ni mganga wangu.
Unapoongea mimi nimevaa miwani.
Hiyo tu dalili tosha kwamba umevaa miwani, kumbe hata ujioni.
Yaani kweli binadamu wabaya. Yaani ndio nimeamini. Ah! Tumefikia huku. Hiyo SIWEMA yule baba mwanga wewe. Yaani kafikia hatua hii. Atatumaliza wallahi.
Mama yangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu fundi.
Acha hizo nini? Fundi kafanya nini?
Yule mwanamke.
Si huyo mtoto apeleka mzigo. Huo mzigo tumpelekea huyo mteja wangu huyo. Ah, mimi
Mama yangu.
Tiza nini? Tiza nini?
Jioni ya leo nahitaji kujua vitu vyangu vilipo. Yaani uniambie, yani unieleze vizuri vitu vyangu vilikoelekea. Nenda kushoto, nenda kulia. Ifikapo jioni ya leo nahitaji kujua vitu vyangu viliko. Sasa utajua wewe mwenyewe ukavitoe wapi, utajua.
Anyway. Basi mimi naomba niondoke. Nikaanze huo mchakato wa kutafuta hizo hela.
Uelekee wapi? Wapi unakoelekea? Uende wapi? Ukafanya mchakato wa kutafuta eleni zangu au una kiu sasa hivi unataka ukalewe? Una kifaduro? Au una safura ndio inayokusumbua ya utu uzima? Ole wako utoe minyoo yako humu ndani leo. Utaona. Si hamna mwizi humu ndani? Tafuta vitu vyangu viliko. Hakuna kupumzika.
Kweli huu mwaka wangu.
Toka. Toka! Inuka huko utafute vitu vyangu au unalala tu. PIZZO. Tafuta vitu vyangu vilikoelekea. Au unataka kuniambia vina miguu vimeondoka? Vimetembea vimepotea tu.
Isi yaratitutse, iswe isi yaratitutse mwana wangu, isi yaratitutse mwana wangu.
Bwana Bondela.
Oh baba.
Ah.
Shikamoo mzee wangu.
Habari bwana.
Shikamoo.
Marhaba kwema.
Karibu.
Shemeji.
Be.
Habari yako?
Salama za nyumbani.
Safi mzima?
Mzima, shikamoo.
Marhaba, naona una upeta hapo.
Karibu umewahi.
Haya, asante.
Karibu mzee wangu.
Bwana mimi nashukuru bwana. Bwana ndugu yangu Mbondela, huu mguu ni wa kwako.
Naam. Ndiyo.
Nimekuja ndugu yangu kwa niaba ya kukufuata wewe. Tena imekuwa vizuri nimekukuta. Bwana mimi nimekuja ndugu yangu kuja kukuomba msamaha kwa kile kitendo ambacho alichokifanya mke wangu kule nyumbani.
Kweli.
Kiukweli kimeniuma moyo sana bwana Mbondela. Sana. Haiwezekani. Amekufukuza kama kuku tena mbele ya macho yangu. Wakati huo wewe unakuja kutusaidia sisi, alafu yeye hilo jambo anaona la kipuuzi. Mimi kile kitendo alichokifanya mke wangu kimeniudhi sana. Isitoshe yule ni mwanamke, mimi ndo mwanamume. Tena nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa na hasira siku ile. Na nilitaka nifanye kitu kibaya sana. Lakini Mungu alinifunga. Akazishusha hasira zangu. Lakini laiti kukosa hivyo, ningefanya kitu kibaya sana na wewe ungekuwa shahidi katika lile. Kwa hiyo nimekaa nimetafakari ndugu yangu, nimewaza na kuwazua, nimejiuliza, nimeona ni bora nije kwako ndugu yangu kuja kukuomba msamaha. Unisamehe mimi pamoja na mke wangu aliyokosa akili. Maana mimi nasema amekosa akili. Yeye anajua dunia ilivyo. Anajua walimwengu walivyo.
Baba Kipeto, wewe kama mzee wangu, nimekusamehe mzee wangu, wewe na mke wako. Tena siku ile ile nimekusamehe.
Nashukuru sana.
Nimekusamehe sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Lakini mzee Kipeto, nikwambie kitu. Mimi bana Kipeto siwezi kumlaumu sana mke wako.
Na wala siwezi kumshutumu sana mke wako kwa kosa lile, kwa sababu mkeo hajui lolote. Zile ni nguvu za kichawi. Wachawi wanajaribu kutengeneza nguvu zao zile za kichawi na kwenda kuzipandikiza katika moyo wa mke wako ili awe asiweze kukubaliana jambo lolote litakalofanyika pale.
Kumbe
Hey, zile ni nguvu za kichawi. Na kama unakumbuka siku ile mzee wangu,
Unajua nini? Jana nimemkuta mama watoto analalamika kishenzi hapa kwamba watu wameingia ndani wamechukua hazina zake.
Ah. Oya, ina maana shemeji katuona? Na je, hali jana tumeingia ndani kule tulikuwa tumeficha sura zetu. Vipi?
Hebu naomba nisafishe vipi. Kwani yule hata aliwaona yule? Kwani hata anawajua? Yule anaongea tu, yani ajui ashike wapi afanye nini, hana uhakika na anachokiongea.
Sawa sawa.
Hata hivyo wanangu, mimi nimewakubali sana.
Au sio?
Nakwambia Koko, natisha.
Ya. Pamoja.
Sasa unajua nini kiongozi? Tupe mchongo mwingine. Si unajua wewe ndo kamanda. Tupe mchongo watu tuingie kazini.
Umeona eh? Sasa hapo ndo umekuja kwenye pointi. Nataka niweke, kuna mchongo, kuna issue nataka tuiweke hapa mezani. Ikiwezekana tuanze kuhangaika nayo leo. Umeelewa bwana? Unajua siku ya Ijumaa ndio siku ya wajinga wengi. Ndio siku wajinga wengi wa kutokea mikoa ya ukanda wa ziwa huko wanakuja na miela yao kibao. Wow!
Sikia pesa.
Nakwambia. Umeelewa? Sasa hapo ndo nataka tufanye mchongo hapo.
Basi haina shida. Wewe weka mchongo mezani ili majeda tufanye kazi hapa.
Kama kawa, kama dawa.
Sasa tunachotaka kukifanya, unajua bwana, siku hiyo tutakachokifanya ni kukodi bodaboda hizi mbili ambazo zenyewe zitatukosti labda 30,000 hivi kwa moja, si ndio bwana?
Ndio. Mbili. Ndio.
Sasa tunaingia pale eneo la tukio kama bodaboda, unaelewa bwana? Tukifika pale, nyie mnapoenda kule kwenye ofisi nitakapowaambia mwende, mimi narudi nyumbani mara moja, naweka mambo safi, baadaye na wajueni.
siku ile mzee wangu nimekupa dawa ya kwenda kuoga kule makaburini. Kipi kilitokea?
Nakumbuka ile dawa alimwaga.
Basi zile ni nguvu za kichawi ndio wanajaribu kumfunga funga yule mama asue katika familia, kupasue mtu ambaye anaweza kuwa na uamko ama mshituko wote kwa kuweza kujikimbilia. Siwezi kumlaumu.
Kumbe
Ni nguvu za kichawi zile.
mimi nimekuelewa ndugu yangu, ila wewe ni mtu mkubwa bwana Mondela. Kama hivyo ndivyo unanisaidiaje? Kwa sababu gani? Wewe ni mtu mkubwa. Nimeathirika mimi, ndio unavyoniona ndugu yangu, nimeathirika mimi. Na tegemeo langu ni wewe.
Kweli.
Kwa hiyo madam umegundua tatizo ndio hilo, basi naomba unisaidie.
Okay, baba yangu mzee Kipeto, wewe nakuheshimu sana kama mzee wangu. Yaani nakupa thamani kama ile babangu vile vile. Hauna tofauti na mzee wangu. Lakini kuna kitu kimoja ningependa kukwambia mzee wangu. Kipindi nilipokuwa mdogo na mama yangu mzazi, yani kipenzi cha moyo wangu, aliwahi kunambia siri moja. Akanambia, mwanangu, usikubali kuja kushindwa na jambo lolote duniani.
Sawa sawa.
Ikiwa wewe ni mwanaume kidume, kama kidume, usikubali kushindwa jambo lolote hapa duniani. Pambana mpaka uje kushinda.
Ndio.
Unasoma mzee wangu?
Nakuelewa vizuri sana.
Sasa hilo jambo limenikaa moyoni, namkumbuka mama yangu. Oh, bahati mbaya mama yangu sipo naye tena duniani. Naweza kusema Mwenyezi Mungu mlaze pema mahala pema peponi mama yangu.
Amina, amina, amina.
Namu baba mzee Kipeto. Kwa hiyo hatuwezi kushindwa. Kwa nini tushinde? Tuna uwezo wa kushinda. Kama tukishindwa, sababu ni wewe. Na wewe ndio kusababisha tushinde. Kwa hiyo uwezo uko kwako wewe.
Bwana Mondela, nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Kuhusu swala la pesa, ondoa mashaka kabisa. Kama ni mashariki, kama ni magharibi, kama ni kusini, kama ni kaskazini, mimi nitajua pesa inatoka wapi.
Vizuri sana. Baba Kipeto, jambo moja. Pale tunatakiwa tupige bonge la kafara. Ni kafara kata funua pap. Nikipiga hiyo moja, hakuna mtu anaweza kuleta mchezo pale. Kazi ya mbonde.
Haya sasa.
Umesikia mzee wangu?
Kwenye hiyo kafara kinatakiwa nini na nini?
Mzee wangu, nielewe kwanza, kafara moja kubwa. Na hiyo kafara nayokuambia mimi, tunachukua kuku mkubwa. Yaani kuku yoyote yule wa aina yoyote. We mwenyewe katika macho yako ukimwona kidogo Anaridhisha ridhisha baba.
Lakini awe mkubwa.
Yule kuku. Alafu kuna vijidawa dawa vingine, kuna kama ile Maviaradi, kuna kucha za cheche wale. Yani kuna mambo mengi sana mzee wangu kiuganga zaidi, si unajua tena.
Ni kweli, ni kweli.
Yani nikikuandikia hata kwenye list hivi huwezi ukaelewa mzee wangu nazungumzia nini.
Basi kama hivyo ndivyo, tufanye kitu kimoja.
Naam baba.
Hilo ondoa shaka. Ninachohitaji wewe unipe gharama ya hiyo pesa ni kiasi gani. Kama dawa utanunua wewe. Hata huyo kuku ikiwezekana utamnunua wewe.
Ya. Mzee wangu hapo ni kama laki. Kwa sababu ni wewe tu. Laki kama angekuwa mtu mwingine. Kipeto wewe nitani ningegeuka hivi nikampochogo nikija kugeuka ni milioni. Wewe mzee wangu wa karibu ndio maana nimekufanyia hivyo.
Mimi najua wewe kijana unanisaidia sana na utaendelea kunisaidia.
Naam. Ndio.
Mimi nasema vipi? Hilo halina tatizo. Nipe siku hizi tatu.
Naam. Tatu.
Siku tatu. Mimi naenda kuchimba ndago. Nitahakikisha mpaka napata hiyo 200,000. Na sio 200,000 tu. Na mtoto juu.
Ah, baba. Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana. Sasa mimi acha niende.
Ndio.
Acha mimi niende.
Okay, sasa mzee wangu kuna kitu kimoja ningependa kukwambia. Baba, hicho kitu hicho sitaki kije kutokea kama kile. Hichi kitu mimi namaliza kutengeneza nyungu hiyo. Kuna mtu atakuja nimpige nyungu hiyo. Umeona? Hichi kitu mimi nikimaliza ile nyungu tu naingia ndani naongea na mizimu yangu. Umeshaona? Nawaelekeza mambo jinsi yalivyo. Kwa maana hii tiba wazee wangu mizimu yangu hii ndio itatoka pia napiga matibabu juu kwa juu nyumbani kwako.
Kwa hiyo sasa hivi tiba wanafanya mizimu.
Baba juu kwa juu, juu kwa juu.
Hapo tumemaliza. Bwana,
Mimi ndo Mbondela bwana. Mimi ndo Mbondela.
tusipoteze muda.
Naam mzee wangu.
Mimi naomba niruhusu niondoke.
Okay. Naona kidogo ndo naandaa mchele.
Shemeji. Asante sana.
Ah, karibu tena mzee wangu.
Asante sana shemeji.
Ah.
Sasa nasema vipi? Pesa nitaleta. Na kuku hawa wawili nitaleta.
Okay.
Mmoja aje kusaidia huo mchele kidogo.
Sasa kuwe na abiria na maana tu specific tu abiria ipi tunampakia, kwa sababu una begi na una briefcase. Sio abiria tu wote tu mademu mademu nini a a.
Sikiliza nikwambie, pale wanakuja wajinga wengi wanatoka na hela zao huko. Hey, cha msingi wale kawaida yao wakija hapa wanaingiaga Kariakoo, wanaanza kununua bidhaa wanapeleka makwao huko, sijui Shinyanga, Tabora, sijui wapi. Au sasa ndo wanatakiwa wapigwe. Umeona? Ukifika pale ukimpata abiria anashuka tu kwenye basi, unaye. Akishuka unampeleka chimbo, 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 unampandisha kama unaenda chuo kikuu kule. Kwenye poli lile kama unaenda Changanyikeni.
Changanyikeni.
Akifika pale yule mali yetu tayari.
Na hiyo kutumia akili lakini kiongozi.
Sasa hii si ndo akili? Cha msingi yani, cha msingi yani kazi ifanyike bila kukwepesha kwepesha.
Ya, sio mbaya.
Kitu kingine, kwa sababu jana nimemkuta mama mtoto analalamika. Mimi nilikuwa nataka nini? Tumrudishie zile bidhaa zake. Kweli tumrudishie zile hazina zake kwa sababu
Hapo unaharibu.
Ah, sikiliza nikwambie. Mpaka sasa hivi tulikuwa tumeshapanga mpango mmoja baada ya mwingine. Kwa tushampata mpaka bosi. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa hivi tulikuwa tunataka tufike hapa tukueleze jinsi tunapokwenda tufike kwa bosi. Sasa unakuja unazingua tukupe mali tena.
sawa. Tatizo liko wapi? Ngoja kwanza. Wewe mwenyewe Koko ulishaniambia kwamba hatutakiwi kujiibia wenyewe.
Hivyo hivyo.
Sasa inakuwaje hapa?
Sasa wewe bado tumefanya kazi, tumetutuma, umetuforce, umetupatia na amri juu. Mwisho wa siku tunakuwa tunafanya kama maboya, tunarejesha tena mali rafiki yangu.
Sasa sikiliza, usimeshawapa mchongo ambao tutapiga hela kibao.
Okay. Okay.
Tatizo liko wapi?
Oya.
Mimi sitaki kuharibu kwenye familia yangu bwana.
Wana.
Shikamoo.
Marahaba jambo.
Sijambo.
Majuto nimemkuta.
Hapana, yupo.
Mwambie hivi, kama yeye anaujua uchawi wa Pemba, basi mimi nalingia uchawi wa Tanga. Na umfahamishe kwamba mimi ndo mjukuu wa Mandondo, yule mganga mahiri wa Tanga ambaye alikuwa anawashughulikia wachawi wote wa duniani. Mimi ndio mjukuu wake. Na kwa taarifa yako kijana, hili nakufahamisha kwa faida yako. Huyo babu yangu yeye alikufa kwa miaka 7 iliyopita. Alipofufuka tu, alipokuja duniani alirudi na udevu huu. Unanielewa vizuri eh? Sasa mwambie asinifuatilie katika maisha yangu. Nisije nikasahau. Nimeshauchemsha mwarobaini. Na huo mwarobaini ukivivya tu, ataunywa. Ukitokota tu, kazi kwake. Hawezi kunitesia mwanangu mimi. Anakuja kumloga mwanangu kwa makosa ya nini? Ina maana analingia utajiri wake. Ana utajiri gani? Ana utajiri gani? Majuto hana utajiri, bali ana ujinga tu. Nakupa ujumbe huu umfikishie. Tabia yake sijaipenda Na sijaitaka kuisikia. Sitaki kuisikia katika masikio yangu na wala sitaki kuiona katika macho yangu. Mpe hizi salamu. Huu ni moto wa kuotea mbali. Ataisoma namba mwaka huu. Mbona hamnipi jibu la swali langu? Kwa nini hamnipi jibu la swali langu? Yaani mmekaa tu mnatumbua macho kama mjusi alibana mlango, si ndio? Si ndio maana yake? Nifanye nini ili ieleweke kama mimi nafanya? Nitende lipi ili niweke mimi natenda? Kwa nini mnapenda kunichanganya? Mbona hamueleweki? Tatizo nini? Tatizo nini? Sasa inaonekana kabisa kwamba nyinyi hamjui mlitendalo na wala hamjui mlifanyalo, na ndio maana haya yote mnayafanya, haya yote mnayoyatenda, kwa sababu nyinyi mmezibwa macho. Mnafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini? Na laiti kama mngejua haya ninayoyafanya mimi yana maana, wala msingenidharau kiasi hicho. Haki ya Mungu. Mimi sio mtoto mdogo kama nyinyi. Mimi ni mtu wa nusu karne. Kwenye miaka 65 70 huko ndio nimezaliwa mimi. Leo nyinyi wakunidharau mimi, haya ninayoyafanya hapa mnaona hayana maana. Sasa laiti kama mngejua yale ambayo mganga ameniambia kuhusu uadui tunaotendewa hapa mtaani, kuhusu kurogwa tunakorogwa hapa mtaani, haki ya Mungu msingeyafanya haya. Na kuna mitego mikubwa sana tumetegewa sisi, lakini nyinyi hilo hamlijui, na ndio maana mnanipinga kila kitu ninachokifanya, mnapinga kila kitu, mnapinga. Na hasa wewe kibirigizi, wewe kibirigizi, wewe kibirigizi wewe. Hey, sijui hata nimekuolea wapi, sijui nimekutolea wapi, si hata sielewi. Mwanamke mpumbavu, mwanamke usiyojua kitu chochote, mwanamke jeuri. Tia sala, unanitia sala mimi. Sasa kwa taarifa yenu, hakuna kitu ambacho kimeniuma kwa siku ya leo kama wewe mwanamke kuimwaga ile dawa pale. Dawa unakwenda kuimwaga dawa pale. Dawa mimi nimegharamia kwa ajili ya ulinzi wa watoto wangu. Laiti kama tungeikoga ile dawa tukaenda kukoga makaburini, ina maana kwamba sisi asingetuingilia mtu yoyote, asingetuonea mtu yoyote hapa mtaani, na heshima ingerudi na mambo angekaa level kabisa. Ili ni kinga. Sasa nataka nijue swali hili moja, kati ya mimi na nyinyi, nani kiongozi wa familia? Nani kiongozi wa familia?
Wewe baba.
Mimi nahangaika usiku na mchana, wanangu, nakwenda kwa mganga, natoa pesa ili mradi tupate dawa, tupate kinga. Nyinyi mnakuja kunifanya mimi mjinga kwani mnafanya mimi mjinga, mjinga mimi. Sasa kitendo hicho ulichokifanya leo, hichi kitendo ulichokifanya leo, haki ya Mungu kimeniuma, kimeniuma. Na ole wako, ole wako siku nyingine ukirudie. Utanieleza kama maharage mboga yanasaidia. Macho mburu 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 mburu.
Baba, tuko tunaomba tu kama
Unataka kusema nini na wewe mpumbavu? Umekaa kama bundi umetuna puu bundi unaotuna unataka kuongea na babako eh? Ndio mchango wa kuchangia katika hili, kashinda huyu mama yenu utachangia wewe.
Na leo nataka nimeamua nikuonyeshe mapenzi yangu ya dhati kwako kwa kutumia vitendo tu.
Halo.
Pamoja na vyote tena unanitandika bonge la kofi.
Ipe mzee, mbona mimi nakuheshimu sana eh? Ugomvi wangu mimi na Siwema wewe inakuhusu nini?
Aya basi nirudishe nyumbani.
Yaani kwa hiyo kwa taarifa zenu mlifikiri kwamba nitaogopa au? Hey, yaani hata siogopi chefu.
Kumbe unafahamu kwamba Siwema mimi ni binti yangu, si ndio?
Siongei tena.
Oh, ni kwanza walivyo. Yes.
Kama itakuwa imekuuma, you may go.
Unaona?
Mimi hata sielewi unaongea nini. Sijui wewe ndio umenioa, sijui mimi ndio nimekuoa.
Nataka uniambie ni wapi ulikomficha Shisha?
Yeye akikuuliza jina lako unaitwa nani, wewe unamwambia mimi naitwa Coco Madiba. Umeelewa? Mkuu wa genge.
Afu nyewe mnakuja mnawaibia. Unajiita sijui kiongozi. Unaongoza genge la wezi.
Shisha ndio kitu gani? Ni sigara au ni bangi? Na ulisha kuona mimi navuta sigara au bangi?
Ila nasikitika kukwambia kwamba kutokana na migogoro inayoendelea kujitokeza kila siku hapa mtaani, nimeamua kuachana na wewe ili kurejesha amani hapa mtaani na kuacha watu wengine waishi kwa amani.